Mishipa ambayo inafanya maumbile ya mwanaume yasimame au yalegee, yasinyae au yatanuke ni mishipa miwili, okay? Kuna mishipa ya artery na kuna mishipa ya damu inaitwa vein. Mishipa ya artery ni mishipa inayoingiza damu katika maumbile ya mwanaume. Mishipa ya vein ndio inayotoa damu kwenye maumbile ya mwanaume. Mishipa ya artery inapoingiza damu kwenye maumbile ya mwanaume inasababisha ile uume unasimama. Sasa ili maumbile haya yalale, maana yake ni lazima ile mishipa ya vein itoe damu. Inapotoa damu ndipo maumbile yako ya wewe mwanaume unakuta yanalala. Sasa nini kinachosababisha maumbile yaendelee kusimama? Kinachosababisha maumbile yaendelee kusimama bila kuzima kabla haujamwaga ni mishipa ile ya vein. Kwa sababu mishipa inapoingiza damu ya artery, mishipa ya vein inajifunga. Mishipa ya vein inapojifunga, manake damu inaendelea kubakia kwenye uume, hali ambayo inasababisha maumbile yasimame kwa muda wa kutosha mpaka itakapofikia ile hatua umemwaga. Unapomwaga, hisia huwa inakatika. Hisia inapokatika, manake mzunguko wa damu kwenye uume unapungua. Direct mishipa hii ya vein inafunguka, damu inatoka, maumbile yanalala. Ukiona maumbile yanalala kabla hujamwaga, hiyo sio hali ya kawaida wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Huenda kunakuwa kuna shida ambayo ni ya kisaikolojia au kuna matatizo mengine ambayo yatahitaji kufanya matibabu. Kwa msaada zaidi, karibu.